Mikono yako ni baraka zako. Mikono yako ni mafanikio yako. Mikono yako ni ushindi wako. Mikono yako ni nguvu katika mapambano. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 11. E Bwana, utakabali mali zake, ubariki kazi ya mikono yake. Mikono ndiyo yenye kazi ya baraka za kifedha. Mikono ndiyo ushindi wako katika mapambano ya kimaisha. Mikono, mikono ya kiroho, mikono ya kimwili. Waebrania 12:12. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Anachokifanya adui ni kufunga mikono yako au kuilegeza mikono yako ili isiwe na nguvu ya kufanya kazi. Utajuaje kwamba mikono yako imefungwa? Mikono yako ikifungwa ndio utaanza kuota ndoto unaokota pesa usiku kucha, ukiamka asubuhi huna kitu. Unasema kwamba mimi ni tajiri. Umefungwa mikono. Mikono iliyofungwa, mikono iliyofunga haiwezi kupokea baraka za kiroho. Utasema kwamba mimi ninaomba sana, ninaona katika ulimwengu wa roho mambo makubwa, katika mwili huwezi kupokea. Mikono imefungwa. Mikono ikifungwa, ukiingia katika mapambano utapigwa kwa sababu huna kitu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 20, nami nitanyosha mkono wangu na kupiga Misri na ajabu zangu zote. Mikono, mikono ni mapambano, mikono ni silaha. Isaya 62 mstari wa 8, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafasi yako tena. Adui akikufunga mikono ndio utakuta unatafuta kazi kwa miaka mingi upati. Adui akikufunga mikono utakuta unafanya biashara lakini mafanikio yake ni madogo. Adui akikufunga mikono utakuta kazi ya mikono yako haiendi vizuri. Miaka mingi upandishi cheo, miaka mingi uko pale pale, miaka mingi unatumia nguvu kubwa lakini mafanikio ni madogo. Mikono imefungwa. Mikono ikifungwa utajikuta ni mtu wa kupenda kuomba tu, lakini ufanyaji kazi wako ni mdogo. Unadhani pesa zitatoka kutoka mbinguni zitaanguka katika mikono yako? Haiwezekani. Lazima mikono ifanye kazi. Mikono. Kutoka 17:11, ikawa Musa alipoinua mikono yake Israeli walishinda, aliposhusha Waamaleki waliwapiga Waisraeli. Mikono ni muhimu kuinuliwa na Bwana. Kuna haja ya kumwomba Bwana akomboe mikono yetu ya kiroho na mikono ya kimwili, ili mikono ya kiroho iweze kupiga adui zetu hata kama tuwaoni katika macho. Mikono ya kimwili ifanye kazi, uchumi wetu uinuke, ili tumtumikie Mungu katika kweli. Katika season 3 neno kwa maombi, tunaenda kuomba kwa ajili ya mikono, mikono ya kiroho na mikono ya kimwili. Kama unapata pesa lakini pesa zinatawanyika katika mazingira ambayo huyaelewi, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Kama unaahidiwa au kuna mtu unamdai pesa lakini kwa miaka mingi hakulipi, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Kama unatumia nguvu kubwa kutafuta pesa lakini mafanikio yake ni kidogo, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Kama kwenye ndoto unaota huna mikono, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Kama unaota ndoto unaokota pesa mfululizo alafu baadaye zinapotea, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Au kama unaota ndoto umefungwa pingu na huwezi kujitetea, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Kama unatafuta kazi kwa muda mrefu na vigezo na sifa za kupata kazi unazo lakini kazi upati, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Kama umeokoka lakini wewe ni mvivu wa kufanya kazi, ujue umefungwa mikono yako, kuna haja kuwa kwenye maombi haya. Ikiwa unahitaji msaada wa Bwana Yesu akusaidie, inua mkono wako mmoja wa kuume juu, nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo ukomboe mikono yangu katika mikono ya adui, ukomboe mikono yangu katika mikono ya adui, ukomboe leo, ukomboe leo kwa jina la Yesu. Wakati umeinua hivyo hivyo mkono wako, acha nikuombe. E Bwana Yesu, namleta mtu huyu katika imani ambayo ameungana na mimi, ukasema Bwana, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Katika imani ninaweka mkono wa kiroho hapo alipo, ninavunja kila roho ya kichawi, ninavunja kila roho ya kipepo, kila mikono yake iliyokamatwa, iliyofichwa na adui shetani, ili asifanyikiwe katika uchumi, ili asifanyikiwe katika kazi, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninavunja hizo roho, ninaziepusha kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kipepo haina nafasi, ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto hapo ulipo, natuma moto hapo ulipo, moto, moto, moto wa jina la Yesu Kristo usambaratishe kila uzito, kila giza, kila roho iliyokamata mikono yako, kila roho iliyokamata mikono ya kiroho, hayatoka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu za mizimu zinazokamata mikono, mikono ya damu, mikono ya giza, mikono yako iliyofungwa, ninaamuru saa hii ifunguliwe, ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua kwenye hizo pingu, kwenye hayo mateka, kila roho iliyoteka mikono yako, unashindwa kupata kazi, unahangaika kwa muda mrefu. Nasema kama mtumishi wa Mungu, saa hii unaposikia sauti hii, ninakomboa mikono yako kutoka kwenye mateka ya adui. Kombolewa kwa jina la Yesu. Hizo ndoto mbaya, hizo ndoto za kuokota pesa ambazo hazina maana, leo nazikataa, natuma moto, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru mikono yako ya kiroho na mikono yako ya kimwili ikombolewe kwa damu ya Yesu Kristo yenye thamani na nguvu kubwa.